Wewe umewezaje kuwa bilionea sasa hivi wakati hata hujawahi kuwa kwenye milionea? Umefanyaje mpaka ukaja kuwa trillionea au bilionea? Sasa lazima tujue kwamba kwa nini mtu anajisifia na anataka attention ipi kwa ajili ya kujisifia. Je, kuna kitu gani anakiwinda? Watu wanawekeza kwenye ardhi, watu wanawekeza kwenye viwanda, watu wanawekeza kufanya biashara. Sasa tunaona ndio kwamba watu wanajitangaza una pesa. Una biashara gani ambayo umewekeza, ambayo biashara hiyo itawasaidia Watanzania, kwamba utaajiri Watanzania 1000, utaajiri Watanzania 2000, watapata ajira, Wakristo na Waislamu, waliookoka na wasiookoka watafanya kazi kwako. Wewe umefungua kiwanda gani? Umewekeza nini? Kama shambani umewekeza nini shambani, ambapo utawaajiri watu watapata ajira kupitia uwekezaji wako, kuliko kuwa unagawa pesa, kwa sababu pesa ile mtu ataichukua sasa hivi ataitumia, itaisha, alafu pesa itakuwa hamna, atakusahau. Atakwambia tena hapo apata kugeuka, atasema pesa zake za mashetani, toka nilipopata hiyo pesa, yani iliisha kama makaratasi tu, phew.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa, au sio? Kwanza kabisa tuseme asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima, na ndio maana mpaka sasa tupo hapa tunakwenda kufanya mahojiano na mtumishi wa Mungu Nabii Frank Sauti ya Radi. Tuzungumze kidogo baada ya kijana Chief Godlove kuendelea kuonyesha utajiri wake, au sio? Nadhani wengi mnaona namna kijana Chief Godlove anavyotamba kwenye mitandao akionyesha utajiri wake, au sio? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Nabii Frank Sauti ya Radi anakwenda kuzungumza aina ngapi za utajiri ambao watazamaji mnatakiwa mufahamu. Kwa hiyo anakwenda kuzungumza huyo Nabii Frank Sauti ya Radi ndani ya PTV Tanzania, lakini atazungumza pia kuhusu utajiri wa Chief Godlove, au sio? Twende moja kwa moja mtazamaji uweze kumsikia mtumishi wa Mungu akichambua aina mbalimbali za utajiri, lakini pia utajiri wa Chief Godlove, mambo ya mandinga, majumba na mambo mengine, au sio?
Nataka nizungumzie kwa habari ya watu ambao wanajitangaza sasa hivi kwamba wana pesa, wajitangaza kwamba ni matajiri, kwamba wana pesa ni matajiri. Sasa nataka nizungumzie upande wa mafanikio halali yanayotokana na Mungu na mafanikio ambayo sio halali. Sawa. Sasa mafanikio halali ni nini na mafanikio ambayo sio halali ni nini? Kwanza ninaomba nifafanue kwenye neno ambalo linazungumzia kwa habari ya mafanikio. Watu waelewe kitu kimoja. Kuna watu sasa hivi wanajua kabisa kwamba mtu akishakuwa na pesa, akishakuwa tajiri, basi huyu mtu basi atakuwa amebarikiwa na Mungu. Watu ndio wanafahamu hivyo. Lakini watu watakuwa muelewe kitu kimoja. Iko hivi, kuna tofauti kati ya kufanikiwa na baraka. Kuna tofauti kati ya kufanikiwa na baraka. Kufanikiwa, hata shetani anaweza kumfanikisha mtu, lakini kwa njia zisizokuwa halali. Na kufanikiwa vile vile Mungu anaweza kufanikisha. Lakini kuna kitu kinaitwa baraka. Katika baraka ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kuachilia baraka kwenye maisha ya mtu. Sasa tuangalie kwanza chanzo cha utajiri. Kuwa tajiri sio kwamba ndio una baraka. Kuwa tajiri sio kwamba ni baraka, sio kwamba ni baraka. Sasa hebu ngoja kwanza tuangalie. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ili alifanye imara agano alilowapa baba zako kama hivi leo, hivi leo. Unaona? Kwa hiyo tunaona kwamba hapa chanzo cha utajiri ni Mungu.
Mungu peke yake ndio chanzo cha nini? Cha utajiri. Mungu peke yake ndio chanzo cha utajiri. Na ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29 mstari wa 12. Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 12 unasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Tena mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo tunaona Mungu mkononi mwake
Ndio kuna baraka.
kuna baraka. Mkononi mwake Mungu huyo huyo kuna heshima. Mkononi mwake Mungu kuna utawala.
Utawala.
Mkononi mwake Mungu kuna nguvu. Mkononi mwake Mungu kuna kuwawezesha wote.
Okay.
Mkononi mwake Mungu kuna kuwatukuza, yani kuwainua watu.
Okay.
Kwa hiyo tunaona hivyo vyote vinatoka kwa Mungu.
Okay.
Sasa utajiri halali ni utajiri upi? Utajiri halali ni ule unaotokana na Mungu. Ni ule unaotokana na Mungu. Utajiri ambao una vyanzo. Utajiri ambao una vyanzo.
Okay, yani kwamba Mwenyezi Mungu anakupa utajiri.
Wenye vyanzo
Okay, uwe na, yani wewe uwe na vyanzo, wewe mtafutaji uwe na vyanzo vya utajiri.
vya utajiri. Yaani kwamba Mungu anamwanzisha mtu kutoka chini. Mungu hawezi leo akakupa bilioni 10 wakati wewe hujaweza kumiliki hata milioni 10. Akakupa bilioni 100, wewe huwezi hata kujai kumiliki hata milioni 1. Kwa hiyo utajiri wa Mungu unakuwa na vyanzo. Unatoka kwenye hatua hii unaenda kwenye hatua hii. Unatoka kwenye hatua hii unaenda kwenye hatua hii. Ulianza kufungua duka, unatoka kwenye duka unaingia kwenye hii, unaingia kwenye hii. Hata kama ulianza ukiwa na pesa, wanao wengine wanaanza biashara wakiwa na kipato kikubwa. Lakini hata kama ulianza kuwa na kipato kikubwa, kile kile ulichoanza nacho unaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo tajiri wa kweli ni yule anayeonyesha vyanzo vya mapato yake.
Tajiri wa kweli.
Ni yule anayeweza kuonyesha vyanzo vya mapato yake.
Kwamba jamani, utajiri wangu mimi huu hapa, lakini chanzo ni migodi.
Chanzo ni migodi, lakini tuelewe kwanza kabla ya migodi. Wewe kabla ya migodi ulikuwa unafanya shughuli gani?
Kabla migodi.
Kabla ya migodi ulikuwa unafanya shughuli gani?
Edho ulikuwa mkulima.
Ndio maana unakuta kwenye nchi za wenzetu, wewe ukaja kumiliki hela nyingi sasa hivi utaanza kufuatilia na anza kuchunguza umezipata wapi hizo hela?
Kwenye nchi za wenzetu.
Umezipata wapi hizo hela?
Yaani ukitajirika ghafla.
Kutajirika ghafla ni tatizo, umezipata wapi hizo hela? Umepataje pesa hizo zote? Wewe umewezaje kuwa bilionea sasa hivi wakati hata hujawahi kuwa kwenye milionea? Umefanyaje mpaka ukaja kuwa trilionea au bilionea? Kwa hiyo lazima wataanza kukuchunguza, lazima wataanza kufuatilia. Hao ni binadamu tu sasa hao. Yani mambo ya kibinadamu tu anazungumzia. Lakini kwa Mungu ni vile vile kwamba kila kitu kinaenda kwa hatua kwa hatua. Kila utaratibu unaenda kwa hatua kwa hatua. Kwa mfano leo mtu wa kawaida tu aliyekuwa chini, huwezi tu ghafla katoka hapa ukaenda tukagombea eti ukuu wa wilaya. Haya, ukaenda kugombea ukateuliwa tu ghafla tu, yani hujulikani kwa wote, ukaenda ukateuliwa kwa waziri. Lazima kuwe na vyanzo. Wewe una chanzo gani cha kuteuliwa kuwa waziri au kuwa mbunge au kuwa nani, kuwa neno nasema kuwa mbunge wa viti maalum? Je, una chanzo kipi wewe?
Kwa hiyo kumbe ni lazima uwe ulishawahi kupita kwenye ngazi za chini.
Lazima uwe kuna chanzo, kuna sababu, kuna chanzo kwamba mpaka unakaa hapa chanzo chake ni hiki, mpaka unakaa hapa chanzo chake ni hiki. Kwa hiyo hata ukiona watu wa kawaida, hata serikali, hata ndani, anapoteuliwa mtu lazima kuwe na chanzo kwamba wewe tunapokuteua, chanzo cha kwa nini tunakuteua, tunakuteua wapi, kwa nini, chanzo ni nini cha kukuteua. Hata mbunge anapogombea ubunge mpaka anakuja kuchaguliwa na wananchi, wananchi wanaangalia kwamba huyu mpaka tunamchagua kwa sababu gani? Unaona? Kwa hiyo kila kitu lazima kiwe na chanzo, kiende hatua kwa hatua. Sasa mara nyingi ninapenda nizungumzie kuhusiana na habari ya watu kujionyesha kwamba wana pesa, kwamba wana mali. Sasa ikiwa mtu anasema anatoa sadaka, tunarudi pale pale. Mungu anazungumzia kwa habari ya sadaka, sadaka yako iwe ya siri, mkono wako wa kushoto usijue, manake watu wanaokuzunguka wasijue kwamba wewe unatoa shilingi ngapi.
Endapo ukatoa sadaka na ukapiga sauti huku na huku kwamba nimetoa kiasi fulani, nimetoa hivi, nimetoa vile, nimetoa hivi, Biblia inatosema hivi kwamba wewe umekwisha pata thawabu yako hapa duniani kwa vile watu walivyokutazama na kukusifia kwamba umetoa, umesaidia watu, umesaidia wajane, umesaidia yatima. Lakini kwa Mungu wewe huna thawabu tena.
Okay. Kwa hiyo kumbe kuna zile sifa ambazo unapenda kuzionyesha machoni kwa watu.
Zipo sifa ambazo watu wengine wanajionyesha kwamba wana pesa, kwamba wanataka sifa, kwamba wao wana hela. Umeona? Wanajisifia kwamba wao wana pesa. Sasa lazima tujue kwamba kwa nini mtu anajisifia na anataka attention ipi kwa ajili ya kujisifia. Je, kuna kitu gani anakiwinda cha kufanya kutoa kuonyesha watu wakione? Je, kuna kitu gani anakiwinda katika hivyo, anawinda nini? Je, ni kitu cha kufanya watu wamkubali kwa ajili ya kutaka kufanya kitu fulani? Hatufahamu. Lakini mara nyingi watu wanaotoa pesa kwa kujionyesha, kuna kitu wanawinda katika maisha ya watu. Lakini watu wanapaswa kuelewa kwamba kuna nyakati za mwisho zipo zinakuja. Watu wanapaswa kuelewa hivyo vitu. Kwa maana hiyo watu watapenda sana pesa kushinda Mungu.
Nyakati za mwisho.
Hizo nyakati ndio watu watakuja kujitangaza kwamba kuna pesa, pesa, tukitaka hivi unapata pesa, ukitaka vile unapata pesa. Sasa kikubwa zaidi, angalia uhai wako. Usiuze nafsi yako kwa mashetani. Eti kisa pesa, kisa hela. Kwa sababu kuna nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho wewe utakapokufa kuna sehemu ya kwenda, kuna jehanamu, kuna mbinguni. Kule kuna maisha ya umilele, huku kuna maisha ya muda mfupi.
Okay.
Duniani hapa ni sehemu ya kupita, hapa sio nyumbani kwetu, tunapita tu hapa duniani, ni wasafiri.
Wasafiri.
Kwa hiyo unapotafuta katika njia za utafutaji, cha kwanza wewe kuwa na bidii, alafu vile vile mshirikishe Mungu katika njia zako. Vile vile tembea katika njia zako hizo hizo za haki. Pesa haramu ni pesa zile ambazo zinatokana na shetani. Zile zinazotokana na shetani ni haramu kwa sababu sio za Mungu. Hizo ni haramu.
Okay.
Kwa sababu kwa mfano kama hivyo, mtu anaua apate pesa. Mtu anaenda kwa mganga anaambiwa usizae. Yaani utakuwa uzai lakini utakuwa tajiri. Hautaoa lakini utakuwa tajiri. Si unanielewa vizuri?
Kwa hiyo hayo yapo.
Yapo. Hautalala ndani kwako, utakuwa unalala makaburini. Saa 11 au saa 10 utarudi nyumbani kwako, lakini utakuwa tajiri na utakuwa maarufu. Hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo.
Kuna watu ambao hawalali ndani.
Wapo ambao walali ndani. Wapo ambao walali ndani. Sio wachungaji tunakumbana na mambo kama haya. Mimi kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa kwenye nafasi kubwa tu, alikuja akanifuata, akaniambia, bwana, mimi kiukweli nina matatizo. Awamu ya kwanza nilipambana na watu, wakaniambia, wao watu wakasema kwamba nilikuwa na shida ya kupata nafasi fulani ya kuwa mtu fulani. Wale nikaenda kwa watu wakaniambia watanisaidia kuwa nafasi hiyo hapo. Nikauliza, jamani, mimi sitaki maswala ya kumwaga mwaga damu za watu. Mimi nataka tu kawaida. Akasema hamna shida. Hamna shida. Hamna shida. Sisi hapa tutatumia tu damu tu za mnyama basi, hamna tatizo. Jamaa kweli wakamsaidia, akafanikiwa kukaa kwenye nafasi ambazo wanazitaka kukaa. Mwisho wa siku wale jamaa wakaanza naye damu ya ndege, maana yake damu ya ndege, kuku, njiwa. Wakaja wakamwambia damu ya mbuzi. Yaani mbuzi yule anatolewa kafara, anazamishwa kwenye ardhi kwa kusemewa maneno tu. Hiyo ya pili. Ya tatu akamwambia ng'ombe. Ya nne akamwambia bwana, ya nne inayofuata inabidi mtu. Jamaa akaona, akapiga akili yake, maana yake kitachofuata nitaingizwa kwenye familia yangu. Maana yake nitaambiwa toa mtu kwenye familia. Ikabidi jamaa atafute suluhisho ya kutaka kujitoa kwenye hicho kikundi, ndo akawa anahangaika makanisani sasa, kwamba ili ajitoe kwenye hicho kikundi hataki, lakini walishamsaidia kumkalisha kwenye nafasi fulani. Sasa hizo hapo au mafanikio hayo ni mafanikio yasiyokuwa halali. Mafanikio ya mtu kukaa sehemu kwa kupitia shetani, hayo mafanikio sio halali.
Okay. Ni kweli kwamba watu wengi hawapendi mafanikio ya watu kama hivi chifu anavyoshambuliwa.
Yaani kiukweli iko hivi kwenye mafanikio, sio kwamba unashambuliwa. Mafanikio, kwani ulishawahi kuona Matajiri wengine wanashambuliwa? Kuna matajiri hapa Tanzania. Ulishawahi kuona tajiri gani anashambuliwa hapa Tanzania? Hakuna tajiri anashambuliwa Tanzania, kwa sababu watu wakifuatilia utajiri wanakuta huyu utajiri ulikuwa babu yake yule aliyepita, babu aliyepita akafa akaacha kwa babu huyu, babu huyu akafa akaacha kwa baba huyu, baba huyu akafa akaacha kwa wajukuu. Kwa hiyo hata wewe ukija ukavamia, unamvamia yule mtu, yule mtu utajiri wake kaupata kutoka kwa baba, babu na mababu. Umekuja kwa babu yake, babu yake, umekuja kwa baba yake, umekuja kwake. Sasa hata ukimshambulia ni kwamba unamshambulieje wakati mwenzio amezaliwa amekuta pesa, amekuta mali? Umeona? Sasa mtu anashambuliwa kulingana na watu watakavyoona wewe mafanikio yako. Hatuoni. Tunakusikia tu juzi ulikuwa hivi, lakini ghafla muda unaozidi kwenda tunaona unakuja na moto ambao hatuuelewi. Sasa watu wanashangaa kwa sababu wanaoje, kwa sababu kuna mambo mengi. Na kingine masuala ya kujionyesha, mtu akiwa na milioni zake 150 anaweza akajionyesha. Kwani gari kukodi shilingi ngapi?
Kwani
Kutengeneza plate number, kwani watu wanashindwa na kuandika majina yao?
ati
Gari kutengeneza shilingi ngapi? Mtu anaweza kukodi gari shilingi ngapi? Mtu si anaweza kakodi gari.
Kwani gari zinakodiwa?
Zipo gari za kukodiwa. Zipo gari za kukodiwa. Bahati nzuri mimi hapa kuna kipindi fulani kuna mtu alikuwa ananiambia anahitaji Benz zile ML zile zilizotoka kipindi kile cha nyuma, alikuwa anazihitaji Benz zile ML zile nyeusi na nyeupe, anataka 15 za kukodi. Anataka 15 za kukodi na analipa hela nzuri tu kwa siku. Kwa siku ile jamaa alisema analipa sio chini ya 250,000. Mimi kiukweli mtu tajiri nitaangalia vyanzo vyake.
Vyanzo.
Vyanzo vya mapato. Vyanzo vya mapato. Wewe una vyanzo gani vya mapato? Maisha yako nyuma, background yako ya maisha yako.
Background.
Ya maisha yako.
Ulitoka tokaje huko?
Umetokaje tokaje huko mpaka hapo ulipofika? Kwa sababu kama kufanikiwa kwa njia ya ushetani, hata sisi wengine tungetaka hivyo, tungekuwa hivyo. Ila tumekataa, tujaamua tu kusema tumekataa. Na sio kama tujae kufuatwa sisi. Tushae kufuatwa na watu.
Ulifuatwa?
Tushae kufuatwa na watu kabisa. Umeona? Lakini unakataa kwa sababu mtu anakufuata kipindi hicho, wewe umeshajua kwamba nitakapokubali mwisho wangu nitakuwa na pesa sawa, lakini mwisho wangu utakuwa huu, kwamba nitaishi maisha, nitaishi miaka fulani, alafu nitakufa. Nikifa yale maisha yale ambayo ya umilele kule, napo nitaenda kupata mateso.
Kwani kuna utajiri wa masharti wa kuishi miaka?
Upo utajiri wa masharti. Huwezi kupata utajiri bila kuwa na masharti. Kuna utajiri ambao unaingia agano la nafsi yako kwamba Bwana utakuwa tajiri, tutakufanikisha, lakini nafsi yako sio ya kwako, ni ya kwetu.
Ati? We. Kwa kuna
Nafsi yako sio ya kwako, ni ya kwetu.
Kwa kuna mikataba.
Kuna mikataba, lakini mikataba ya kiroho. Nafsi yako sio ya kwako, ni ya kwetu. Kwa maana hiyo mtu anaishi miaka 20, wewe shetani anajua kwamba unaishi miaka mingapi. Shetani akiangalia ile ni roho, inajua kwamba unaishi miaka mingapi, lakini hajui unakufa lini.
Lakini mtumishi wa Mungu, ulivyoangalia utajiri wa Chief Goodlove, umenoti kitu gani?
Mimi ndio maana narudi tena pale pale. Kutembea na magari mengi sio issue sana. Hata mimi sasa hivi nikiamua, nikienda kijijini kwetu, nikiamua kuwa na magari mengi kijijini pale, nina uwezo huo.
Ati?
Nina uwezo huo. Ninaongea na watu, ninakodi magari hata 10, ninaambia nisindikizeni, kuna shughuli sehemu fulani. Naweza kaondoka nao nikatembea nao barabarani. Kutoka labda Mwanga naelekea labda Kifaru, nikiwa na magari haya. Na bodaboda hawa nawapa shilingi 10,000 10,000 tu. Bodaboda wamekaa kule mikoani, nikiwapa 10,000 10,000 watakataa. 10,000 10,000 tu nawapa bodaboda. Au 15,000 15,000, 5,000 mtaweka mafuta, 10,000 hela yako hiyo. Natafuta bodaboda 30 au 20, 300,000 au 450,000. Naitupa kwenye bodaboda. Unaona? Milioni kadhaa naitupa kwenye gari za kukodi. Nisindikizeni sehemu fulani. Nina marafiki zangu, ninaamua kuondoka nao kwenda kwenye shughuli fulani. Sinaweza.
Ninaweza kwa mfano, kwani mimi sina marafiki wenye magari? Sinao.
Lakini ngoja, unadhani chifu anavyoshambuliwa kama hivi anaumia kiasi gani?
Mimi sifahamu anavyoumia, lakini yeye akitaka kuweka wazi, haweke wazi jinsi gani anavyopata mafanikio.
Kwa hiyo unataka chifu aweke wazi njia za mafanikio.
Aweke wazi kwanza vyanzo vyake vya mafanikio, atuambie kwamba alitoka hapa kaingia hapa, alitoka hapa alipoenda pale, kwa sababu tukiwafuatilia hawa matajiri wengine tunajua vyanzo vyao. Kama nilivyosema, unakuta ngoma imetoka kwa babu, imekuja kwa babu, imekuja kwa baba, imekuja kwa mjukuu.
Lakini wengi wanatoa maoni kwamba wivu, wengi wanaumia wanavyoona kijana mdogo amefanikiwa.
Hakuna mtu anayeumia kwa mtu kuwa tajiri. Hakuna mtu anayeumia kwa mtu kuwa tajiri, kwa sababu hata kama utaumia haitakusaidia chochote.
Ni kwamba kwa sababu ni kijana mdogo amewazidi mpaka watu wakubwa.
Hapana, unasikia? Kuwa kijana mdogo na kuwa na pesa, unaweza ukapita. Wakubwa hao kuwa na pesa sio kama walishindwa kupita njia ambazo watu wengine wanapita, ila wakubwa hao wanaangalia njia hizi ambazo tutakuwa tu sisi tupite. Je, tupite kweli? Siwezi kupita kwa sababu hii njia ina madhara. Unajua watu wa zamani walikuwa wanafikiria faida na hasara, lakini vijana wa sasa hivi wanakurupuka tu, hawafikirii faida na hasara.
Lakini kwamba watu wazima sasa hivi wanaona kama kijana anawaibisha huyu.
Hakuna mtu anayewaibisha, kwa sababu unasikia, hata mimi ninaweza nikaingia Seacliff nikachukua sehemu pale nikapanga nikiwa na milioni zangu kadhaa pale pale, nikafanyia matambo, nikafanyia maonyesho. Ninaweza nikaenda kwenye apartment nikapanga mwezi mmoja, apartment kubwa. Kuna nyumba unapanga kwa siku, kuna nyumba moja ziko Kinyerezi pale, nyumba za maana, ndani zina kila kitu. Kwa mwezi unapanga, kwa siku unapanga 350,000 kwa siku.
Kwa siku.
Kuna kila kitu, vyumba vya kulala, majiko ya kupikia, kila kitu unakuta kiko pale. TV, bonge ya TV imejaa ukuta mzima, unaikuta iko pale. Unaona? Kwa hiyo unakuta vyote viko pale. Sasa hiyo mtu anaweza kapanga, na kuna geti, na kuna geti kali hapo ipo.
Kwamba zile nyumba anazoishi amepanga.
Sasa ndio maana nimekwambia hivi, kila kitu kiweke wazi. Sawa? Kama mtu simeamua kujitangaza, ukiamua kujitangaza, tangaza na utajiri wako unavyopatikana.
Mi tajiri
Ndio maana tunawaona hawa wakina Bill Gates hawa matilionea, mabilionea wanajitangaza, lakini unajua wana vipato gani na vyanzo vyao ni vipi walipotokea.
Bill Gates.
Wote wanajua kwamba vyanzo vyao ni vipi walikotokea, kwamba wanajitangaza. Umeona?
Lakini ngoja, ulishawahi kutafakari kwamba kwa nini watu wanapenda sana kujua vyanzo?
Mimi nishai kutafakari hivyo, lakini nikaja kugundua watu wazima kidogo labda wana uwezo wa kutafakari hivyo, lakini vijana wengi sidhani, ni wachache sana ambao wana uwezo wa kutafakari vitu kama hivyo. Vijana wengi wanachoangalia ni kufanikiwa, wanasema ni bora nifanikiwe, niishi maisha hata miaka 20, miaka 10 nife, lakini hawajui madhara.
Ukipata nafasi ya kukutana na kijana Chief Godlove, utamwambia nini kuhusu utajiri wake?
Mimi hapa naweza nisimwambie chochote kwa sababu sijui chanzo cha utajiri wake. Kwa hiyo sina cha kumwambia, ila kama yeye atahitaji kuongea na mimi, mimi nitamwambia na nitamshauri kuhusiana na mafanikio ambayo yeye anayatangaza.
Umeona hiyo Benz ambayo amenunua?
Kuiona hii magari ni vitu vya kawaida.
Ati?
Gari ni vitu vya kawaida. Mimi ningekuwa mshamba sijawahi kumiliki gari, ningekuwa labda ninashangaa sana, lakini nawaambia gari ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo magari ya chifu ni ya kawaida tu.
Gari ni vitu vya kawaida, kwani magari si yanaweza ukanunua leo likabomoka hata kesho. Mimi namuona mtu mwenye akili na mtu mwenye ufahamu mzuri ni mtu ambaye anamiliki ardhi. Unamiliki ardhi, unamiliki maeneo, kitu kisichohamishika, kitu ambacho kinapanda thamani miaka na miaka.
Ardhi.
Ardhi.
Kwa hiyo sio ndinga
Ndinga sio issue. Ndinga unaweza umenunua leo leo kabisa kilomita 0, ukatoka nayo hapo kaenda barabarani ikapiga mzinga.
tu.
Ukawa huna gari. Umeona? Kwa hiyo mimi gari, mimi wezi mtu akanilingishia gari.
Kwa hiyo mandinga ya chifu haya hayakutishi kabisa.
Mimi ndinga hizi hazinitishi wala nini, hazinitishi wala nini. Mimi hazinitishi wala nini, kwa sababu gari sio asset ya kusema kwamba umewekeza.
Ati?
Huwezi kusema unawekeza kwenye gari. Watu wanawekeza kwenye ardhi, watu wanawekeza kwenye viwanda, watu wanawekeza kufanya biashara. Sasa tunaona ndiyo kwamba watu wanajitangaza una pesa. Una biashara gani ambayo umewekeza, ambayo biashara hiyo itawasaidia Watanzania, kwamba utaajiri Watanzania 1000, utaajiri Watanzania 2000, watapata ajira, Wakristo na Waislamu, waliookoka na wasiookoka watafanya kazi kwako. Wewe umefungua kiwanda gani? Umewekeza nini? Kama shambani umewekeza nini shambani, ambapo utawaajiri watu watapata ajira kupitia uwekezaji wako, kuliko kuwa unagawa pesa, kwa sababu pesa ile mtu ataichukua sasa hivi ataitumia, itaisha, alafu pesa itakuwa hamna, atakusahau. Atakwambia tena hapo apata kugeuka, atasema pesa zake za mashetani, toka nilipopata hiyo pesa, yani iliisha kama makaratasi tu fyu, alafu ilivyoisha mimi nikawa sipati tena pesa. Yani utazungumziwa vibaya na huku umetoa.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.